You know what I'm talking about, huh? Sasa sisi wenzenu tumekulia life ambayo kwanza friji hatujai kuiona nyumbani toka tuzaliwe. Alafu katika vitu mimi najisemeaga huku watoto wanalaa kwanza hawapigwi. Huku si hawapigwagi? Hawapigwi. Yaani ukipiga huku. Hey. Na mimi ndio hapa nasemaga yani kama mama yangu angekuwa anakaa huku, angekuwa jela. Zamani. Kwa vile alikuwa ananifanya. Hey, mbona jela? Mama ilikuwa akutume kitu usahau. Oh, mbona utamjua? Hivi unajua kazi za zamani ukitumwa kitu, yani unatumwa labda nenda kanunue mafuta ya kupikia ya shilingi 30. Ukichukua chupa hivi kwa usalama wako ni lazima utembee unaimba mafuta ya kula ya shilingi 30, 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 mafuta ya kula ya shilingi 30. Sasa kosea wakati unaenda kuimba hivi mafuta ya kula ya shilingi 30, mafuta ya kula ya shilingi 30, itokee baskeli ipite usawa wako inataka kugonga uikwepe. Si akili inasahau. Mafuta ya taa ya shilingi 40, mafuta ya taa ya shilingi, na uliambiwa ya kupikia ya shilingi ngapi? 30. Hey. Sasa umpelekee bi mkubwa ya taa na ulitumwa ya kupikia. Hey. Ilikuwaga yani mama alikuwaga anakulapua, hii inaitwa kerebu. Unajua kerebu? Yani unakula hii, unajua kuna kibao, kibao unapigwa na aka kambele tu. Hichi ndio kibao. Kerebu unafunikwa lote. Hasa mama ilikuwaga akikupiga namna hiyo unalia. Ukilia hapo hapo anakupiga. Nani amekupiga? Unalia, nani kakupiga? Sina kule unataka kunijazia watu. Aliyekupiga nani? Nani yeye kakulapua hapo hapo, yani sio zamani. Sasa hiyo anakuuliza hivi. Kwa hiyo nikawa nimejifunza nikajua mama hapendi nilie akinipiga. Kwa hiyo siku nyingine nikifanya kosa, ba! Nimenyamaza. Ba! Nimenyamaza. Ba! Atageuka, unajifanya sugu hulia. Mama mbona hana shukrani? Juzi ukilia, oh, unalia nani amekupiga? Ukinyamaza sugu. Yaani alikuwaga mama angekuwaga huko. Zamani ashachukuliwaga na ustawi wa jamii ndani. Fanya mchezo. Au umeshika chupa ya chai hivi ikipasuka, ba! Kila akikutuma kitu kapasue tena. Pasua tena. Au ulipotezaga hela kila ukitumwa kapoteze na hii sasa. Si umezoea kupoteza na ulipoteza mara hii moja tu. Lakini oh, huku yani huku mnakaa huku maisha ni yani kama haumshukuru Mungu sijui unatakaje. Yani kitendo tu cha kuwa hapa ilibidi muwe mnaenda kanisani mnamwambia Mungu mmebeba sadaka ya shukrani kwamba Mungu nakushukuru kwa kuruhusu niweko hapa. Hapa vitu vimewekwa kwenye mpangilio, watu wa Mungu. Hapa mnakaa mna enjoy. Ukienda kuoga unajichagulia maji ya moto au ya baridi. Hiyo ngoma kwenu ilikuweko? Tanzania hiyo ilikuwepo, Kongo ilikuweko? Jamhuri ya Kidemokrasia ya moto na ya baridi wapi na wapi? Goma, Kinshasa, wapi? Hamna. Unapiga kitu cha baridi hata saa ngapi ya usiku. Huku vitu vimekaa kimpangilio. Yaani huku kuna raha yake. Na huku pia vinasaidia vitu vingi. Unaelewa hata huku kwamba mambo yale ya umbea, kusutana. Huku hamna mambo ya kusutana. Utamsuta nani? Nyumba zimekaa kwenye mpangilio. Nyumba ziko kwenye namba zinajulikana mtaa kwa street. Na kwanza ile misuto, ule umbea wa kusutana unanogaga nyumba zikikaa kiuswahilini vile. Unajuaga kama ile ukienda Manzese hapa chumba kanga kanga, ndio umbea unanoga. Umbea wa huku kwenye nani, hata mnaenda kumsuta mtu wala haiumi, kwa sababu ni mnaenda straight hadi kwenye nyumba namba hii hapa. Umbea ukukute mtu halafu nyumba ziko uswahilini zimepangana. Hey, cheki zile mtu vile mnavyokata chochoro, manake siku namleta umbea alafu na yule anayechukua jukumu ndio mnaenda sasa kumsuta mtu mguu kwa mguu, nyumba vichochoro, yani ile hey. Unajua kuna kile kidole msuto hichi Kiweka hivi, yani hichi kinaitwa kidole cha kusutia. Yani na unapomsuta mtu shuti umwangalie kiubavu ubavu, yani sio unamface, yani kiubavu ubavu kwa sababu Alafu ndio mnaondoka hapo, umeshalishwa umbea hii. Alafu umbea unanogaga kwanza uwe kwa Kiswahili. Huku mnalala kwa sababu umbea ukiweka kwa Kiingereza wala unogi. Ha. Umbea ukiweka Kiingereza. Eti mtu anakuja nyumbani kwako, you know what? Your husband he has a small house. Yaani hiyo ndio atakwambia mume wako ana nyumba ndogo. Hey, hey, small house wala haishtui. Oh, your husband he is going out of marriage. Yaani eti mume wako anatembea nje ya ndoa inahusu. Yaani Kiingereza hata inogi. Upampiwe Kiswahili. Kwa taarifa yako. Hey, unamchekea sana yule shoga yako, unafikiri shoga. Si anatembea eh. Ukishalishwa hiyo sasa ndio ile uswahilini. Unavimba mdada, una nunu. Alafu sasa aliyekuletea umbea si mnaenda huku hainogi kwa sababu nyumba ziko kwenye mstari. Sasa mkutane kitako, twende shoga, twende. Nakwambia. Yani twende na uta, leo ndio atanijua. Na umbea huo umekukuta asubuhi, yani umeamka bado ile, si unajua umevaa dela tu bado ulikuwa hujajikoki. Shoga, nakwambie sasa. Hivi unajuaga vile vya mtaa? Yani kule home kuna vitukio mwana, huku mna neema. Huku mmepata upendeleo. Yani kuna vitu hata ukisimuliwa sio hivyo. Kawaida. Sasa sisi tukipataga hii neema ya kuja huku, yani lazima uende kanisani mwambie Mungu nakushukuru. Kwa sababu hivi jiulize, Tanzania au Kongo kuna watu wangapi wanatamani kukanyaga United Kingdom na hajawahi kupata hiyo neema? Wewe na mimi leo tunaongea tuko in the United Kingdom. You know what I'm talking about? United Kingdom. Hapa, yani saizi wakichukua sensa hapa ya Wakongo na Watanzania walioko Uingereza, na sisi pia tu, na mimi binafsi. Maana yake hawezi kusema njoo kwanza tukutoe Masanja wetu wachukue na mimi wa wapi? Nihesabieni. Kwani mimi niko wapi? Hey, ukikaa hivi hapo unamshukuru Mungu, unasema Mungu, yani wewe, yani wewe ni amazing. Yani my God is awesome. Yani unakaa hivi unaambia Mungu, mimi naambiaga siku zote, naambiaga watu nasema hata watu wote wawe kinyume na huyu Mungu, mimi nabaki naye, tunaambia ulikonitoa na hapa uliponiweka, wewe ni mashine, wewe ni kitu kingine. Wewe na mimi tulio, kuna wengine wametoka Tanzania, sijui wametoka Kongo, Rwanda, Burundi, wherever walikotoka. Wakifika hapa wanazuzuka na maisha ya Ulaya. Yaani maisha yanakufanya usahau matendo makuu ya Mungu aliyotenda mpaka wewe ukakanyaga mahali hapo. Let me tell you something. Hiyo ndege ambayo wewe ulipanda ikakufikisha hapa salama, kuna watu walipanda hazikufika, zikabinuka, na walikuwa wasomi kuliko ambapo wewe una kadarasa kasaba. Na pengine ilikuwa ina watumishi wa Mungu wakubwa kuliko ambapo wewe unahudhuria kanisani, lakini zilibinuka hizo ndege. Lakini wewe Mungu akakupa neema, ndege ikalindwa, ukafika hapa salama. Unafika hapa mwanawane unataka kujifanya na wewe born here here. Yaani huambiwi, husikii. Ukiona watu wanaenda kanisani unaona kama wamepitwa na wakati. Yaani unaona, wewe utaniambia nini? Unajua ukishakuwa kwenye nchi kama hii, vitu kubadilika ni sekunde. Yaani sekunde, hata kama vitu vimekaa kwenye mstari, yaani Mungu akifanya vitu hivi, asubuhi wako mlangoni. Excuse me, lete makaratasi. Ai, ai. Hapo nje kuna gari imepaki kila kitu, ambulance. Usije ukasema umeishiwa hewa, unavalishwa likofia la ambulance ile la kupumulia sijui li nini. Home. Kuna watu walikuwepo huku wamerudishwa, kama Tanzania pale tunao. Wamerudishwa, wako hoi. Kwa hiyo sisi ambao tumepata neema mwanawane hii ya kuwepo huku, hebu tuendelee kuitumia. Hebu usimwache Mungu kwa ajili ya hii neema. Matokeo yake ndio jibananishe na yeye ili afungue milango zaidi. Ili huyo Mungu aliyetenda hapa unamwambia Mungu kwa sababu tayari umeshatenda. Unajua ukiwa hapa ni kama unaishi kwenye ndoto za watu.
Kuna watu leo wamekaa kule wanaota ndoto usiku, wako Uingereza. Anaota yuko Uingereza. Wewe hauoti, upo. So kilichobaki ni wewe tu kuendelea kumwamini huyu Mungu ili afungulie milango zaidi. Kwa hiyo nikasema nije niwatie moyo watu wa Mungu. Nilipopata neema nikasema nitapata kanafasi kakuja hata kuongea na nyinyi. Nikasema angalau nije niwatie moyo kwamba kwa nafasi yako, kwa imani yako, kwa dini yako, endelea kumshukuru huyo Mungu. Huko unapoenda kanisani kwenu, unapoenda kwenye msikitini kwenu, ukienda mwambie Mungu asante kwa ajili ya hii neema. Na kama sisi kanisani Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Kwa hiyo tunapata muda wa kwenda tena mbele za Mungu, tunaenda kuomba msamaha mbele za Mungu, na Mungu amejaa msamaha, anasamea, anasahau. Kwa hiyo hujakamilika, jipange tena upya mwanawane, nenda mbele za Mungu. Vinginevyo unaweza ukakaa nchi hii na uko Ulaya lakini umefulia kuliko mtu aliyoko Kigoma. Hoi! Choka mbaya na uko Ulaya inasaidia nini? Huwezi kwenda shopping mpaka duka uone limeandikwa seli seli seli. Ndio siku zako za shopping. Hoi na uko hapa. Lakini kuna wakati ukiendelea kusimama, ukiendelea kung'ang'ana, mbona vitu vinakaa super. Yaani vitu vinakaa fresh. So jamani, mimi naweza nikaongea hapa hadi kesho. Alafu najua pia tuna hamu ya kuimba na nini. Kwa hiyo kama watanipa time tena, tutakuwa na muda pia tupige hata masongi, tuimbe pamoja, tucheze na nini na nini. Itakuwa inanoga sana. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya machache, maana nahisi mpaka nimezidisha muda mwe. Unajua ukipewa nafasi ya kuongea unaona vitu tu unatamani kuongea, kuongea, kuongea. Mtumishi wa Mungu, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea haya mawili matatu. Naomba nirudishe microphone kutoka kwako kwa ajili ya uniambie ratiba inayofuata, lakini lazima tuwe na muda hata jamani tuimbe. Najua hapa pia kuna waimbaji. Kuna dadangu tumekuja naye pia anaimba sana, amenisikilizisha nyimbo. Kwa hiyo najua baadaye hapa tutapata nafasi ya kuimba pia pamoja. Okay. Nani nimpe microphone? Bro yupo anasongesha. Karibu bro.
Asante sana.